Walladhina tad'una min dunihi, hawa miungu mnaoabudu badala ya Allah, la yastati'una nasrakum, hawana uwezo wa kuwanusuru nyinyi munaoabudu, wala anfusahum yansurun, wala wenyewe nafsi zao kujinusuru hawawezi. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na miungu yenu hii hata ukiilingania kwenye jambo la uongofu la kheri, la yasma'u, haisikii. Watarahum yanzuruna ilaika wahum la yubsirun, tena jinsi ilivyotengenezwa hiyo miungu, maana miungu inatengenezwa sasa, utaiona inakuangalia lakini haioni. Watarahum yanzuruna ilaika, ukilielekea unaliona linakutizama hivi. Wahum la yubsirun, lakini haioni miungu yenyewe. In tad'u hadhihi al-asnama ila alhidaya warashadi, haya masanamu hata ukayalingania kwenye uongofu, ukiyaelekeza kwenye jambo lenye manufaa, la yasma'u du'aakum, hayasikii maneno yenu au ulinganizi wenu. Fadlan anil musaadati wal imdad, sembuze tena kukusaidieni nyinyi au kukuneemesheni. Yenyewe haiwezi kusikia wala kujisaidia, itakusaidieni nyinyi kwa lipi? Watarahum yanzuruna ilaika wahum la yubsirun, utaiona miungu hii na kutazama lakini haioni. Watarahum yuqabilunaka biuyunin musawwara, utaiona imekukabili kwa macho yaliyotengenezwa kama unasema wanaona hivi. Kaannaha nadhiratun, kama wanatazama kweli vile. Wahiya jamadun, lakini ni vitu maada visivyo uhai. La tubsiru, havioni. Lianna lahum suratul ayuni wa hum la yarawna biha shay'a, wamewekewa sura tu ya jicho, limechongwa jicho lakini halioni chochote. Jicho analo lakini halioni. Unaweza kumkuta Nyerere kasimama kama Nyerere mwenyewe vile na suti yake lakini hebu kamwambie anakusikia. Kwa mfano, khudhil afwa, hiyo ni amri sasa Allah anampa mtume wake. Khudhil afwa, wewe kuwa na utamaduni wa kusamehe, shika njia ya kusamehe. Kuna wengine hawasamehe, ukimuudhi maudhi yako yanakuwa kwake hayana toba. Umemuudhi kakasirika, hasira hiyo inabaki maisha. Lugha zote za kumwomba radhi zitakwisha, hakuelewi. Mambo yote yanayokuja baadaye, hata kama uhasama umemalizika, asema huyu unamjua nani? Ndo wale wale ndo wale wale, achana naye bwana, si mwenzetu. Hakuna msamaha kwa mtu asiye na dini, hakusamehe wala hajiridhishi akasema huyu keshabadilika, kajirekebisha. Siku atakayoanza kukuhesabu mbaya, wewe ndo maisha yote kwake mbaya tu. Lakini Allah hana hivyo. Unamuudhi maudhi makubwa, makosa yenye kuangamiza, anakwambia tubia. Akijiridhisha umetubia, anakusamehe. Lakini binadamu hasamehe. Siku ukimuudhi ndo inaendelea kuwa hivyo hivyo. Ila aliyekuwa yuko upande wa Allah, anamuamini Allah, yeye akiambiwa samehe anasamehe. Asiye na dini hakusamehe, hakusamehe. Hata ukijiosha vipi, atakuwa kwako yeye anakuweka upande ule ule tu. Sasa Mtume kaambiwa asiwe hivyo. Khudhil afwa, chukua njia ya kuwa na usamehevu, usiweke kani kwa yanayojiri baina yako na watu, wasamehe. Waamur bil urfi, na kuwa na tabia ya kuamrisha mema yenye manufaa kwa watu. Waarid anil jahilin, na hawa watu wajinga achana nao, wache na ujinga wao tu. Wanafanya ujinga, lakini wewe usiwe na moyo kama walionayo wao. Huyu sie, huyu sie, hafai, hafai. Hapana, mpe nafasi. Kuna mmoja katika wanawachuoni watu wema waliopita alikuwa na maneno akasema, mpe adui yako fursa 1000 za kumfanya awe rafiki, aje karibu yako. Adui usimfungie milango, weka expectations, mategemeo kwamba labda anaweza, sasa hivi hajanifahamu, lakini anaweza akanifahamu. Sasa zile fursa za kukufahamu mwekee. Akipita hapa, akitokea njia hii, akatumia mfano huu, akafanya hivi, tutaelewana. Adui mtengenezee fursa za kusogea karibu, muelewane. Ndio Uislamu unavyofundisha hivi. Lakini akasema usije ukampa rafiki yako fursa hata moja ya kukugeukia akawa adui. Kwa Kiingereza wanasema give your enemy 1,000 chance to become your friend. Adui yako mtengenezee fursa hata 1,000 ambazo yoyote katika hizo akiitumia anaweza akaja akawa rafiki yako. Usimwekee kikwazo cha kuwa karibu na wewe. Tengeneza hasa fursa za kwamba huyu nataka asogee, tuelewane, tuondoe uadui. Mtu muungwana huishi kwa kufuta au kupunguza idadi ya maadui. Wewe utaishije pahala na maadui wengi? Punguza maadui. Kwa hiyo give your enemy 1,000 chance to become your friend. Mpe adui yako chance 1,000 za kumfanya awe rafiki yako. But never give your friend a single chance to become your enemy. Lakini usije ukampa rafiki yako hata fursa moja ya kukugeuka akaja akawa adui. Shari ya adui anayekujua ni kubwa na mbaya kuliko uadui wa mtu ambaye hakujui vizuri. Pengine anapokea kasumba tu, yule hivi, yule hivi, yule hivi, hajaelewa. Hata hao waliokuwa wanamkataa Mtume wengi walikuwa ni mazingira tu yamewachukua. Walipokuja kuelewa ukweli, wakawa ni watu wa karibu naye na wakamfia uchungu, wakakubali roho zao wao zitoke, lakini yeye awe hai. Lakini mtu anayekujua kaachana na wewe kwa ugomvi akawa adui, huyu mbaya sana, shari yake ni kubwa na mbaya. Kwa hiyo ukiwa na rafiki yako, ndugu yako, enzi mahusiano yako na yeye, usije ukatengeneza mazingira akakugeukia akawa adui. Kama kuna adui wa mbali anaitafuta fursa ya kukufikia hajaipata, kwa sababu na wewe una chawa wako wanakulinda. Akimpata huyu aliyekuwa kwako akatoka akaenda kwake, umekwisha. Na ndio maana Uislamu ukasema katika watu wanaostahiki kuuawa, mmoja ni yule mwenye kuritadi akaiacha dini yake. Alikuwa Muislamu, kisha kaa na nyinyi, anajua kila kitu, halafu akaja akatoka akatumiwa na watu wa dini nyingine. Huyu shari yake ni mbaya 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 mbaya, anastahiki auawe bwana. Na hili sio geni kwamba Uislamu tu ndio umeweka sharia hiyo mbaya, hata wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano wewe uwe katika jeshi, mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Tanzania ina ugomvi na nchi nyingine, halafu wewe umetoka hapa na jeshi la Tanzania ukafika huko ukarubuniwa na jeshi la adui. Unafikiri Watanzania watakuacha? Wewe ndo unakuwa wa kwanza kuondoka. Umeenda kubadilika huko huko, uchomoke huku ukawasaidie maadui. Hatari kubwa huku kwetu, piga ua, we lazima uondoke. Mmenifahamu? Sasa Uislamu usilaumiwe, hizi sharia wanazozifanya watu nyingi wanakopia huko huko, asema hii nzuri, hili zuri. Mazuri ya Uislamu watu wananufaika nayo, si wenyewe wenye Uislamu wetu hatuelewi chochote. Kwa hiyo Mtume kaambiwa awe na tabia ya kusamehe. Inawezekana kafanyiwa maudhi makubwa, uadui mkubwa na watu ambao wanatumika vibaya, hata hawamfahamu yeye mwenyewe. Sasa hawa asitengeneze nao uadui, hata kama kapata madhara na wao, awasamehe tu, awafanyie wema tu.
Wakifahamu ukweli, hawa wanakuwa ni msaada mkubwa kwake, anakuwa akajipunguzia maadui na kapata msaada mkubwa sana Mtume kwa amri kama hizi. Walimsaidia watu wa upande wa pili walipofahamu ukweli. Khudhil afwa, amru lahu alayhi salatu wasalam, hii ni amri kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa ni ngumu ngumu. Waswahili wanasema ngumu kumeza. Yaani huyu mtu kanifanyishia juzi, alafu naambiwa nimsamehe. We samehe tu, faida yake utaiona baadaye, si lazima uione sasa hivi. Amru lahu alayhi salatu wasalam, hii ni amri ya Allah anamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bimakarimil akhlaqi, hii ni katika tabia njema anafundishwa. Adui mpende, Waswahili wamesema adui mpende ni msemo wa Kiswahili. Na zamani kulikuwa kuna kanga zinaandikwa hivyo, adui mpende, maana yake kuwa ni mtu mwenye kusamehe samehe baadhi ya mambo. Usimfanyie cruelty kila mtu, hata kama alikufanyia shari, lakini mfanyie uungwana. Katika Suratu Fussilat Allah amesema la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, uzuri haufanani, uko varieties za uzuri, uzuri uko matawi mengi, aina nyingi, kwa hiyo haufanani uzuri. Wala sayyi'atu, wala ubaya vile vile haufanani, kuna aina nyingi za ubaya. Sasa wewe mwenye akili yako, mwenye elimu yako, idfa billati hiya ahsan, unapokabiliwa na wabaya kwa ule ubaya wao, unatakiwa urepel ubaya wao kwa namna nzuri sana, ikiwezekana bila ya madhara, mauaji, mashaka, mateso. Kabiliana na mabaya yao kwa namna nzuri ya kiungwana. Idfa manake resist mabaya wanayokufanyia, billati hiya ahsan, kwa namna iliyo nzuri zaidi. Chagua mwenyewe katika namna nyingi za kukabiliana na shari zao, chagua nzuri yao ambayo itakuwa inatija mwisho wake, haina uhasama, magomvi, visasi. Tumia hiyo. Kama unamudu kuwa na tabia hiyo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye palikuwa pana uadui, hatimaye analainika, anabadilika yeye mwenyewe. Kaannahu waliyun hamimun, akibadilika yule anakuwa ni mtu wako wa karibu, anayekupenda, anayekufia uchungu, kwa sababu alikufanyia shari, kaja na cruelty, lakini wewe ukamtriti kiungwana, ukajibu kwa njia ambayo ina manufaa kwake na kwa watu wengine, akielewa kwamba mimi mjinga sana, niliyomfanyia yule wala hayastahiki kumfanyia, akakubali kuja kukaa na wewe, na kwa sababu hujamfungia mlango kaja, basi atakavyokupenda sasa, atakavyokulinda sasa, atakavyokushauri sasa, wewe mwenyewe utapenda. Lakini Allah akasema wama yulaqaha, hawafikii level hii illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Subira ndio inakuwa inatupelekesha hatunayo. Hawafikii viwango hivi illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Wama yulaqaha, hawafikii viwango hivi illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa, muelewa. Kwa hiyo panapangwa, panatendwa, lakini unatakiwa uwe mkimya, uwe mpole, uchukue hatua zenye tija, sio zenye madhara au shari. Maana shari huzaa shari vile vile. Lakini we tengeneza mazingira hii shari izae kheri, wewe ndio utakayekuwa na credit baadaye. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawafikii viwango hivi ila yule mtu mwenye subira ndo anaweza akafikia hapo. Wama yulaqaha, hafikii hapo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa.
Anayejitambua ndo anaweza akafikia. Kwa hiyo Allah amemwamrisha mtume wake, khudhil afwa, chukua njia ya kuwa na usamehevu, uvumilivu, kuyachukulia mambo ya mahasimu zako. Na hii ni katika makarimil akhlaq, tabia njema. Khudh bisabili alyasiri, we siku zote pita njia nyepesi, njia yenye tija itakayozaa manufaa. Hawa wote wakorofi wako mbele yako, lakini tengeneza mazingira ya kujipatia katika wakorofi hawa, miongoni mwao wenye kutumia akili, ujipatie marafiki umumu, utapata msaada mkubwa sana. Pita njia nyepesi, sio njia ya ugumu. Kwa mfano, una nguvu za kijeshi, kuna kijiji fulani karibu, wameamua waje wakufanyishie, wakaua, wakaiba, wakanyang'anya, wakafanyaje. Ukasema ala, anamfundisha kuku kutaga, sio ataipata. Na we ukamvamia kijeshi, ukenda ukapiga wanaume, wanawake, watoto, ukachukua mifugo. Watakaobakia ushawaachia madonda hayatibiki. Watajiandaa japo kwa miaka 100 ijayo, lazima tutalipiza hili. Sasa usitengeneze vitu kama hivi, usiwape wao sababu ya kuja kukufanyia shari. Jitahidi kukwepa zile sababu, na njia pekee ni hiyo. Wamekufanyishia, vumilia, we usijibu shari. Katika hichi kitendo cha kufanyishiwa, we tafuta wepesi wa njia utakayotumia izae kheri, sio shari. Ndo mafunzo aliyopewa. Khudh bisahli alyasiri, chukua kwa wepesi njia, chukua kwa ulaini njia iliyokuwa nyepesi. Fil muamalati nasi, fi muamalati nasi, katika kuamiliana na watu. Usiamiliane nao kibabebabe tu, piga hata 10 ukiua sio tatizo, yani sio hivyo. Chukua njia zenye tija. Ukitaka kuwatawala watu, unatakiwa uwe na mbinu ya kuzimiliki nyoyo zao. Zile nyoyo zao zikawa zimeelekea kwako, wanakukubali, wanakuthamini, wewe ndo utakuwa mtu mwenye manufaa. Kama umepewa nguvu ukasema unawatawala kwa kutumia miguvu yako, watakuwa umewamiliki kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Lakini hakuna wenye kutawaliwa kwa nguvu wakabaki hivyo siku zote. Watakuwa na wao chini chini, wanajipanga, wanajiandaa, japo watatengeneza plani ya muda mrefu baadaye, lakini hili jambo wanalo, wanakuwa nalo, wanarithisha watoto wao. Si njia nzuri. Njia nyepesi ni kutumia njia ambayo itakuwa inatija, utamiliki nyoyo za watu, ukafanya mambo na watu wakawa wameridhika na wewe, hawana baya la kukulaumu. Usiwatengenezee njia za kuwa na mabaya ya kukulaumu yakawasukuma nyuma yake, lazima walipize. Kwa hiyo kaambiwa awe na njia ya kuamiliana na watu vizuri, wa muasharatihim, na kule kujumuika nao katika maisha. Katika suratu Ali Imran kaambiwa, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, we mtume, kwa rehma inayotokana na Allah umekuwa laini kwa watu, watu wote wanakupenda. Walau kunta fadhan, ungekuwa ni mtu mwenye maneno makavu. Alfadhu ni mtu mwenye maneno mabaya, matusi, shutuma, kukemea, amri za ovyo, chini ya mtutu au chini ya upanga, ungekuwa hivyo. Ghalidha alqalbi, alafu ukawa na moyo mgumu, hushauriki, huambiliki. Lamfadhu min haulik, usingepata mfuasi yoyote, wangekupitia mbali. Lakini kwa sababu ni mtu rafiki, kila mtu unamsogeza karibu, kila mtu anajiona mimi mtume ananipenda zaidi kuliko mwingine. Umekuwa laini kwao, wamekuzunguka, wanakukimbilia, wanakuhisi ni mtu wao wa karibu, na matatizo yao mengi mtatuzi ni wewe. Umewaweza kwa sababu ya tabia yako nzuri. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ungekuwa ni mtu mwenye maneno mabaya na moyo mgumu, lanfadhu min haulika, wangekukimbia.
Lakini alikuwa ni mtu wa watu, watu wote wanyonge, matajiri, wasomi, wajinga, walikuwa wanafarijika na wanajisikia niko karibu na huyu bwana kiongozi wetu, ananithamini, ananipenda. Ndicho alichoamrishwa, awe na usamehevu, uvumilivu, na awe anachanganyika vizuri na watu. Ndio namsifu kwenye maulidi, wa yuhibbul fuqaraa wal masakina. Mtume alikuwa anawapenda watu mafakiri, ndo rafiki zake, masikini masikini ndo watu wake wa karibu. Yajlisu mahum, kwenye vikao utamkuta kakaa na maskini bukheri, anaongea na watu wanyonge tu wa kawaida. Wayaudu mardahum, akisikia fulani mgonjwa hajamuona msikitini kwenye swala ya jamaa, anakwenda kwake mtu mnyonge wa mwisho kumkagua. Wayushayyi'u janaizahum, alikuwa Mtume akisikia mtu kafa anamjua, anakwenda mazikoni. Sio ende kwa wakubwa wakubwa tu, watu muhimu muhimu, hata wanyonge wanyonge walikuwa watu wake wa karibu. Alikuwa kalelewa hivyo, kama mwenyewe alivyosema Mtume alikuwa anasema, adabani rabbi fa ahsana bi, Mola wangu kanifundisha adabu na kanilea vizuri, niko vizuri kwenye adabu, kanifanyia vizuri malezi yangu ya adabu. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, wa hadha ashharu al-aqwali, wa hadha ashharu al-aqwali, wa yushhidu lahu qawla Jibril lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Kauli hii aliyoambiwa na Mola wake hapa ni kauli mashuhuri zaidi, kwamba kuwa karibu na watu, usiwe mtu wa kulipiza visasi, samehe samehe mengi unayofanyiwa. Mpaka ameondoka duniani Mtume hajalipiza kisasi kwa maudhi aliyofanyiwa yeye kama yeye, hajalipiza kisasi kwa mtu yote, ila jambo la kisheria, dini imemtaka kosa hili lihukumu hivi, hili fanya hivi, anatekeleza maamrisho ya Mola wake. Hayo ndo alokuwa anayafanyia kazi. Maudhi tu ya mtu mmoja mmoja alomfanyia huko mitaani, hajamlipiza mtu yoyote. Kwa hiyo anasema kauli hii inafanana na ile kauli ya Jibril alayhi salam alomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ya'muruka an ta'fua amman zalamaka. Jibril kaja kwa Mtume, na Jibril ndo mwalimu wake Mtume, kaja kumwambia inna Allaha ya'muruka, hakika Allah anakuamrisha Muhammad, an ta'fua an man zalamaka, umsamehe kila mtu anayekudhulumu. We samehe tu, malipo yako utayakuta huko unakokwenda. Sio amekudhulumu, hakijapotea hicho ulichodhulumiwa hapa, kipo katika kumbukumbu. Tegemea malipo ya huko, sio ya hapa. Maana hata kama kakufanyia kakukwaza, ukasema umlipizie, hupati faida kubwa kuliko faida utakayoipata siku ya kuja kulipwa ile dhuluma uliyofanyiwa, na siku hiyo mtu atakuwa muhitaji sana. Kwa hiyo kaambiwa hivyo Mtume, na Jibril katumwa aje amwambie inna Allaha ya'muruka an ta'fu amman zalamaka, Mola wako Allah anakuamrisha umsamehe kila anayekudhulumu. Anaona vinavyokufika, lakini anakuamrisha uwe msamehevu. Watuti man haramaka, jengine Mola wako anakuamrisha yule anayekunyima, we ukiwa nacho mpe. Yeye kakunyima wakati unahitaji, wewe siku akiwa na mahitaji mpe ukiwa nacho. Watasilu man qata'aka, na pia Mola wako anakwambia uwaunge wale wanaokukata. Kwako haji, lakini yeye kwake nenda. Hakupi akiwa nacho, ukiwa nacho wewe mpe. Hizo ndo amri alizoamrishwa. Ndo maana ya khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Chukua njia ya kusamehe, amrisha mema na epukana na watu wajinga, achana nao na ujinga wao. Wa'mur bil urfi, al urfi maana yake ndo ile ile maarufu. Wa'mur bil ma'ruf, yani wa'mur bil ma'rufi wal jamili al mustahsin min al aqwali wal af'ali.
Kuwa na tabia ya kuamrisha mambo mema na yale mazuri ya kitabia kwenye maisha ya kijamii, yaamrishe katika maneno na matendo. Wale watu na uwahimize katika kusema maneno yenye faida na kutenda matendo yenye faida. Katika majukumu yake Mtume, hayo ni mambo ya kuyatendea kazi na kafanya hivyo. Wa a'rid 'anil jahilin, wapuuzilie mbali watu wajinga. Utakabiliana na mambo ya wajinga mengi, lakini yachukulie, yapuuze. La tuqabili sufahaa bimithli safahihim, usikabiliane na wapumbavu kwa upumbavu kama waliokufanyia. Kakufanyia upumbavu ukasema na mimi nitamjibu upumbavu, usifanye hivyo. Yani kaja kafunga kibwebwe kakutukana mpaka kachoka, ukasema na mimi nitamtokea yule kwa matusi, na mimi najua, ukaenda ukamtukana, utakuwa hukufanya jambo la kiungwana. Kaja kakutukana, vumilia. Yanauma lakini vumilia, usijibu chochote. Akishamaliza hamu yake, akishachoka anaondoka, anaenda zake. Tena pengine ataenda kukutukana kwa huko mbali. Mama yule, yani nimesema hata kujibu chochote, mimi nataka aanze tu. Sasa aanze vipi na umeanza wewe? Make kaja anakutafuta uanze. Kasema kasema kasema, kafanya kafanya, wewe ukamtizama tu. Akishachoka anaondoka. Sasa akifanya hivi mara mbili tatu, wewe umemkaushia tu. Baadaye anajifunza kitu yule, atalainika tu, atajisuta mwenyewe, aseme yule mtu wala sikustahiki kumfanyia yale niliyomfanyia, wala sijapata faida wala tija yoyote kwa yale niliyofanya. Mtu wa watu muungwana, mstahamilivu, mstaarabu, kaninyamazia tu, atabadilika kidogo kidogo. Huyu ndo baadaye akijielewa anaweza akawa mtu wa kheri kwako. Kama alikuwa anatumwa na genge fulani, atakuja kukutapikia yote. Bwana nisamehe sana ndugu yangu, maana hawa watu wa shari huwa hawana urafiki wa kuendelea. Watakutuma, utawatumikia, wakesha wanakutelekeza. Wewe umwa tu kwa mfano, hujakusudia kuumwa, umewatumikia alafu ukapatwa na ndwele, ukalala nyumbani kwa maradhi. Wallahi hawaji kukuuliza hali wala hakuletei senti ya dawa. Sasa unaanza kujuta, hawa wamenigombanisha na watu, nimemfanyia fulani hivi, nimemfanyia hivi kwa ajili yao, leo ndo niko hapa wananitupa, hata kuja hata hivi. Hata kuja kukutapikia mambo mwenyewe alafu kuyategemea. Subira ina faida nzuri, vumilia. Kwa hiyo anayekufanyia usafihi usimjibu usafihi. Ukiweza wewe vumilia, huwezi ondoka hapo eneo la tukio, tafuta mahala uende, umwachie. Kachoma moto, kavuruga hichi, kafanya haya, wacha. Kaiba kile, mwachie. Wewe kaa, linda murua wako. Bal ahlim alaihim, wewe kuwa mpole kwao. Ihlim alaihim, wewe kuwa mpole kwao. Watakujia juu, watavuruga kweli kweli, lakini wewe kuwa mpole kwao. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa hadha in kana khataban wa hadha in kana khitaban linabiyihi alayhi salam, hii ikiwa ni lugha aliongeleshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa ta'dibun li jami'i khalqihi, inakusudiwa kuwa ni taadibu, ni lugha ya kuwafundisha fasihi viumbe wote. Kama Mtume anaambiwa hivi na watu wameambiwa wamfate Mtume, Mtume ndo awe kiigizo chao, ina maana somo hili wanakusudiwa viumbe wote, hasa walioamini, wawe na ustaarabu, wasitukanwe na wao wakatukana, wasipigwe na wao wakasema tutalipiza. Wawe wanakuwa na akili ya kuchukua hatua ambazo mbele zitazaa faida, zitakuwa na tija. Imefahamika nadhani. Kwa leo naona tuweke hapo. Kipande kilichobaki cha sura yetu tutakuja kukimalizia kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina tad'una min dunihi, Na miungu ambayo mnaiomba badala ya Allah, la yastati'una nasrakum, haina uwezo wa kuwanusuru nyinyi, kwa sababu haina activity zozote, wala akili, wala haiongei, wala haitembei. Wala anfusahum yansurun, wala miungu yenyewe kujinusuru yenyewe pia haiwezi, haina uwezo huo. Kwa nini mnategemea vitu ambavyo havitegemeleki? Wa in tad'uuhum ila alhuda, na tuseme hiyo miungu yenu hata muilinganie kwenye uongofu, muipe taarifa njema, la yasma'u, wala haisikii chochote hiyo miungu yenyewe. Watarahum yanzuruna ilaika, utaiona inakuangalia tu, wahum la yubsirun, lakini haioni. Ukiingia kwenye hilo jumba utatishika kwa miungu inavyokutizama, lakini haioni. Khudhil afwa, wewe chukua njia ya kusamehe, kuwa mpole. Wa'mur bil urfi, amrisha yale mazuri yenye tija kwenye jamii, yasimamie. Wa'arid anil jahilin, hawa watu majahil achana nao, wapuuze. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mimi kidogo kwenye hilo swala la subra, umepuuza mtu kaja kutukana, sasa anaingia ndani na kuingia mwilini, vipi mpaka anaingia ndani na kuingia mwilini, je, panataka subra mwalimu hapo?
Kidogo
Wapo watu wanafanya hivyo. Kuna mtu alikwenda pahala akafika mpaka kuvunja vitu vya ukumbini, akafanya subra ya kutosha, vipi na kishaingia ndani mwangu. Vile tuelezea subra.
hapo, tizama hiari hiyo, kwa wataka roho hiyo, wataka pepo ya Mungu.
Utakuta mtu anataka kudhuru, anataka kudhuru mwalimu. Kuna mimi siku moja kwangu leo kuelezea tukio, kuna mtu alikuja akatukana, akaribia kutukana majirani, akasema mimi mke wangu na ngoja avuke kizingiti tu cha mlango, akiingia na mpiga mchi mmoja. Alikuwa mke wangu mmoja, mwanamke wake akatukana watu, mwalimu tena anakuja mpaka ndani mwako. Vipi ni panataka subra, anakuja mpaka maungoni huyu nakaja ndani mwangu.
Lakini lugha iliyozungumzwa hapa inaeleweka. Kuna maeneo mengine ambayo tolerance ina faida, lakini kuna maeneo mengine haiwezi kuleta faida. Hichi tulichofundishwa hapa, sikaja anatukana, wewe upo nje, msikilize yale matusi yake, wewe usijibu. Halafu akishamaliza anaondoka anaenda zake. Sasa kama kuna hatua nyingine za ziada zinafuata, wewe utaangalia na wewe hatua mwafaka ya kukabiliana na hizo hatua nyingine. Maana tumeambiwa man kutila duna malihi fahuwa shahidu, wa man kutila duna irdihi fahuwa shahidi, wa man kutila duna damihi fahuwa shahidi. Kaja mtu una hakika huyu leo kaja kuniua. Sasa usimwambie haya, wewe ua tu, mimi nitakwenda peponi, wewe utakwenda motoni. Unaweza jitetee. Kaja kwa hatua hiyo, kabiliana na hatua muafaka. Kaingia ndani, kaanza kukamata mwari huyu anataka kumbaka mbele yako. Bora ufe wewe kwanza, alafu ndo afanye yanayotaka. Lakini ukimuwahi muue yeye. Dini imetufundisha hivyo, inategemeana na kiwango cha makosa. Makosa haya ya watu wajinga wajinga ndo waliambiwa aridha anil jahilin, yanayovumilika vumilia. Umenifahamu? Haya mengine utakuwa unapaswa uchukue hatua ya nidhamu, kwa sababu sidhani hata kama hizo sheria za nchi zinaruhusu hivyo. Wewe kama umekosea, anao uwezo wa kwenda kutoa ushahidi mahakamani, akukamate, sikakukuta, akukamate, akakufungulie mashtaka, atoe ushahidi wake, utahukumiwa. Maamuzi ya mambo ya jinai hutolewa mahakamani. Hajapewa mtu mandate ya kuhukumu yeye huko maeneo mitaani anakofanya kazi.
Sasa ukiona mtu anakuja kwa namna kama hizo, una haki na wewe, sharia imekupa haki ya kukabiliana naye. Wallahu aalam. Lakini hapa tunafundishwa ustaarabu kwamba hatufanani katika tabia. Kuna wengine ndio hivyo, yeye ana raha yake aje akutukane tu, pengine atakuja na mbwa kachoka uwanjani, acheze, aimbe, waambie watoto ngieni ndani, funga milango yako, we ucheze mbwa kachoka au achie uwanja uondoke. You get my point? That's what I mean, my friend. Inshallah. Naam.
Mimi na swali kidogo, siku zote nakuwa najiuliza lakini sipati jawabu zuri juu yake. Swali langu katika sura Al-Ikhlas, Allah anasema kwamba yeye ni mmoja na hakufanani na kitu chochote alichokiumba, lakini tunaposoma katika maneno yake tunakuwa tunaona kwamba Allah anasema kwamba yeye anasikia, anaona, yani ni tajiri. Na tukiangalia katika hizo sifa ni miongoni mwa sifa za binadamu. Binadamu anaona, binadamu anasikia, binadamu ni tajiri. Sasa hapo ilikuwa mimi nitaka ufafanuzi juu ya hilo hapo. Pia nyingine ni kwamba Allah katika kauli zake inakuwa anatumia lugha ambazo kwamba ni kama ya ushirika. Kwa mfano, tutamkamata, na Allah akasema ni mmoja. Sasa katika hii hali ya kwamba tutamkamata, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na inakuwa inakaa
Hiyo imenyoka tu mwanangu. Maana sasa hiyo inakuwa imekaaje hapo? Kwa mfano Allah huwa anasema tumejalia, tumekuumbeni.
kabisa na shida.
Hauku anasema yuko peke yake. Hii kwa lugha ya Kiarabu, Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ni vionjo vya lugha ya Kiarabu. Kwenye lugha ya Kiarabu kusema hivyo mtu mmoja inaitwa sighatu ta'dhimi nafsi almutakallim, mtu mwenye kujiheshimu na akaonyesha heshima kwa anaoongea nao huongea hivyo. Mimi naweza nikaja kwako peke yako, kasikia yule mwanafunzi wako anaumwa, nikaja nikaanza habari zenu bwana, mjambo, tumekuja kuangalia, lakini unaniona nipo peke yangu. Ni tofauti nikasema nimesikia taarifa kuwa unaumwa, nimekuja kukuangalia. Hii nime ni lugha inayoonyesha kibri na jeuri ndani yake. Lakini ukisema tumekuja, kwa mfano aje rais hapa, kasikia malalamiko ya watu wa Mtoni Kidatu, kaja kasikia malalamiko, kapewa risala, halafu na yeye akianza kuhutubia anasema tumesikia taarifa zenu na kwa kiasi cha uwezo wetu tunajitahidi kuchukulia hatua, tunafanya hili na hili, tuna, lakini anayeongea ni peke yake. Kwa binadamu inafanana, kwa sababu kweli rais ana wasaidizi, ana watu wanaowatuma, hili la idara fulani, hili la waziri fulani unahusika hili, anaweza kusema hivyo. Lakini akisema nimesikia na nimekuja kutatua matatizo yenu, unaona kwamba imekaa kiburi kiburi hivi fulani, yaani yeye mwenyewe ndo anafanya kila kitu, yote anaweza mwenyewe tu haya. Sasa Allah kaleta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, vionjo vya lugha ya Kiarabu ndo viko hivyo. Kwa hiyo akisema tumefanya, tumeumba, tumekujalieni, tumekuleteeni, tunakuteremshieni, hana wenziwe kwenye hayo, lakini ni utaratibu wa lugha. Mtu anayejiheshimu akiongea na watu anaowaheshimu anatumia lugha hiyo ya kistaarabu, imenyooka zaidi. Na hili jingine la kwamba Allah anasema yuko peke yake na hafanani na chochote. Mbona basi anasema ninasikia, naona, mie tajiri? Unaona? Wakati hafanani na chochote, hizo sifa anazozitaja ni sifa wanazo viumbe wake. Kweli katika viumbe wake wako matajiri, lakini utajiri wa kiumbe haufanani na ukwasi wa Muumba. Yeye kiumbe na anavyovimiliki ni vya huyu Muumba. Unanifahamu? Umepata kusoma sura au aya inasema walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, yale mijimeli mikubwa mikubwa ile ya ghorofa 13 14, Allah anasema vyote vyake vinavyotembea na kukata mawimbi kwenye bahari kama mighorofa, anasema vyake. Wewe utasema hii ya mtaliano, Hii meli ya Mholanzi, hii ya Mjapani. Anasema Allah vyote vyake, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni miliki yake Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Kwa hiyo ndo tajiri. Hao matajiri na walivyovimiliki matajiri ni mali ya huyo bwana mmoja. Na akisema anasikia na anaona, usije ukatengeneza picha kumbe na yeye ana macho kama mie na ana masikio mawili, hasikii kwa nyenzo kama hizi alizotuwekea sisi. Wewe akitokea hapo mbabe akakutia spoki sikio hili na hili, wewe kiziwi, anatoboa ear drum. Akitia spoki kwenye macho kama wanavyofanyiwa wezi sometimes, kisha kufanya kipofu. Allah haoni kwa nyenzo ambazo viumbe wake wanazoonea. Anaona vipi? Mwenyewe ndo anajua dhati yake, kwa sababu hafanani na chochote. Anaona, anasikia na ana taarifa na mambo yote, hasahau. Lakini katika viumbe hakuna asiyesahau. Hakosei, katika viumbe hakuna asiyekosea hata mmoja. Imekaa sawa hivi? Haya, inshallah. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana somo letu la leo likapita, lakini Qur'ani imetufahamisha hapa kwamba yani imeelezea masanamu ya wakati huo, maana Qur'ani iliyosomeshwa hapa kwamba Allah anawaambia hao ambao wanaabudu masanamu ya fedha, ya dhahabu, ya mawe, anachonga jiwe lake na anafanya ndio Mungu. Lakini zama hizi hayo masanamu kama yapo, lakini hayatakuwa na nguvu, hayavumi kama kipindi hicho ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai na anatumwa awaambie kuwa hayo ndio miungu yao wanaotengeza wanayaabudia. Kama yapo zama hizi, basi yakawa hayana nguvu. Sasa hii Qur'ani wakati huu hayo masanamu ni yepi kwa zama hizi? Nimenifahamu, kwa zama hizi masanamu hayo ni yepi?
Kwa hiyo unasema kama hizi aya nyingine ziko outdated, zishapitwa na wakati, zinazungumzia mambo ambayo sasa hivi hayapo tena.
Sawa, Qur'ani haexpired, inafanya kazi kwa zama hizo tu.
Manake tusaidiane katika hii kujibu, tupate ile concept ya saa nyuma ya swali lako. Unamaanisha kwamba hii Qur'ani sasa hivi iko outdated, sababu yale masanamu sasa hivi hayapo ambayo watu walikuwa wanakwenda wanaabudia, wanaomba. Sasa hizi aya sasa hivi tena zinaongelea nini tena? Mambo yashapita. Am I right?
Kwa wakati huo ni sehemu yake inafanya kazi. Sasa kwa wakati huu mtu ukisomewa ile aya, mtu atoshtuka kichwa kutokana sasa hivi hatuna sanamu. Kwa mfano kuna aya moja kule ile nini, wa ilaihi nushur, nini, wa idha luhushu hushirat. Sasa kwa wakati huo ina thamani kwa wakati huo aliotajwa hapa, lakini kwa sasa hivi hana tena thamani. Je, hiyo aya inakuwa haina nguvu? Lakini kwa wakati huo inakuwa ina nguvu.
Kivipi haina thamani? Na wa idhal wuhushu hushirat, wuhushu unajua ni wanyama wa porini,
Kwa wakati huo
watachanganyika pamoja.
sasa
Sasa hivi hawachanganyiki pamoja, kwa sababu hata sasa hivi simba wanafukuza pau, wanakula.
kwa
Siku ya Kiyama unaambiwa wale wanyama wanaokula nyama na wanaoliwa na wanyama wenzao watachanganyika pamoja, hawadhuriani. Sasa hilo bado halijatokea. Kwa hiyo hiyo aya inafanya kazi bado, lakini kwa kukusaidia iko hivi: sanamu ya wakati ule ilikuwa si sanamu tupu. Sanamu kweli mtu anachonga au ananunua, inawekwa kwenye nyumba ya ibada. Nyuma ya sanamu kuna kitu chengine cha ziada, kuna jini anakuwepo, anatumika. Umenifahamu eh?
Hamsomi nyinyi habari hizi za historia na sira. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, nadhani ilikuwa Maka, baada ya Fathu Maka, alimtuma, aliwauliza nani atakwenda kulivunja sanamu la Lata na Uza na Manata. Akajitokeza kijana mmoja anaitwa Khalid ibn al-Walid, akasema hiyo kazi nita. Akenda mpaka kwenye kibanda ambacho kawekwa Manata. Akaingia akalivunja vunja lile sanamu, kavuruga vuruga, akarudi kwa Mtume akaambia, nishafanya kazi moja, nishamuondoa. Akamuuliza, haya, ulipofanya hiyo kazi uliona nini? Akaambia, sikupata resistance yoyote, yani hakuna aliyenizuia wala sijaona kitu chochote cha kawaida, nimevunja nimeondoka. Akaambia, bado hujamvunja Manata, yupo. Akakasirika sana, kitu nimefanya kwa mkono wangu, nimevuruga kila kitu, Mtume ananikatalia. Akaambia, kesho nenda tena. Siku ya pili kenda tena. Alipokwenda tena akakabili kile kibanda, akatoka bibi mmoja kizee taabani, kachoka, nywele timu timu, anakuja maungoni kwa Khalid. Khalid katoa upanga wake kamkata kichwa. Aliporudi akaambia, leo umeona nini? Leo nimeona kaja mwanamke kizee. Ambia huyo ndo Manata mwenyewe. Sasa nyuma ya sanamu vile watu wakenda wakaomba, wakaona haja zao zinakuwa, majini ndo wanatumika. Kwa hiyo badala ya kumwabudu Mola Muumba wanaabudu viumbe, na hivyo vitu mpaka leo vipo. Sasa hivi sanamu hakuna, lakini kuna vitu vingine nyuma ya wanayofanya watu. Hawamuabudu Mungu mmoja, lakini kuna vitu wanavyoviabudia. Sasa hivi hawafungi sanamu mahala, lakini kuna vitu vimechukua nafasi ya sanamu vingi tu. Ukenda huko mizimuni, ukenda sijui kuna sehemu za panga, kuna mambo mengine ya ajabu ajabu, dasturi za watu kwenye miji yao. Mwenyewe anaitakidi nikienda pale shida zangu zinatatuliwa, lakini wanakuwa wanatumwa na majini na wanafanya hivyo, wakaona nimeabudu au nimeomba na nimejibiwa. Hawamuombi Mungu wa kweli, wanaomba vitu vilivyoumbwa. Umenifahamu vizuri? Haya. Kwa hiyo hata ukiipenda Yanga ukasema Yanga inanitatulia kila kitu, shida zangu zote mimi kwenye Yanga zinatatuka, basi Yanga ushaifanya Mungu pia, ndio inakutatulia shida zako na kila kitu. Sawa vipi? Umenielewa? Haya, inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nahitaji fatwa tu juu ya swala hili kwa sababu kuna kijana yumo humu msikitini tulizozana tu mimi na yeye jana usiku. Alipita binti kavaa nguo ambazo kwamba si hazistahili, zinabana mwili wake. Yule binti akapita, yule shehe akawa anamwangalia yeye, nikamwambia usifanye hivyo. Akasema yeye kitabu kimemruhusu aangalie jicho moja asigeuze jicho la pili. Kwa hiyo kamwangalia mpaka akawa hamuoni tena, halafu yake kasifia kwa wenzake. Nikamwambia usisifie, ni makosa kumsifia mtu ambaye kwamba haistahili. Akasema hakuna kitabu kinachosema kwamba mtu asisifiwe kwa sifa yake. Hili naomba fatwa, unipe fatwa hiyo humu ili asikie mwenyewe.
Kuna hoja ya nguvu na nguvu ya hoja. Yeye huyo anatumia hoja ya nguvu. Yaani unatengeneza hoja, we mwenyewe ndio ile hoja yako unaitia nguvu. Lakini watu wasomi wenye kujielewa huwa wakitoa hoja, ile hoja yenyewe ina nguvu ya kukinaisha akili. Maana tumeambiwa kutazama kwa matamanio ni kosa, dhambi. Aya iliyosema wala takrabu zina, musikaribie zina, inamaanisha vile vitu vyote ambavyo inakuwa ni chanzo cha kukupeleka wewe kwenye zina vimeingia kwenye uharamu kwa neno hilo tu, msikaribie.
Kweli iko hadithi ambayo Mtume amesema jicho la kwanza unaweza kusamehewa, lakini jicho la pili unaingia kwenye hatia. Sasa mtu anaichukua hiyo ni hoja, tumeambiwa jicho moja tu, kwa hiyo tena yeye anakaa hivi ili asije akarejesha jicho akapeleka tena, atamsindikiza mpaka anakokwenda. Yaani wewe hujanasuka hapo, umeingia kwenye mtego, unaendekeza matamanio yako. Kinachokatazwa, usiiweke nafsi yako katika vitu ambavyo vinapelekea kwenye matatizo, usijiweke kwenye matamanio. Sasa wasema nimeruhusiwa, kitabu gani? Hoja gani? Aya gani? Huu ni ushindani wa kiibilisi ibilisi. Kwenye dini yetu tunatakiwa tuwe na discipline, yale ambayo Allah hayataki roho zetu tuzilee ziyakatae. Umenifahamu? Kwa hiyo kutengeneza hizo hoja, ndio nakwambia hizo zinakuwa ni hoja za nguvu. We mwenyewe uko nyuma ya hoja yako, unaidepress au unaisuppress ishinde tu hoja yako. Lakini haitakiwi kwenye dini kuangalia kwa matamanio, ni kosa, ni kukaribia kwenye zina. Jicho likiona linapeleka taarifa kwenye moyo, moyo unasononeka kwa muda mrefu, kile kitu umekiona lakini si cha kawaida. Alafu tena na aya inakuja, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Moyo ukihangaika kufikiri fikiri, utaanza kumtafuta, bwana yule demu alopita jana unamjua anakaa wapi? Unaanza sasa hivi, athari yake ipo na inakusukuma sasa uende kusikofaa. Unachotakiwa ujilee nafsi yako mwenyewe, ujidhibiti hayo masala, uachane nayo. Usijipe fatwa za ajabu ajabu kwamba hakuna aya, hakuna hadithi. Hadithi na aya hazikutaki wewe uangalie kwa muda mrefu, au uweke kitu moyoni ambacho kitakuwa kinakusumbua mara kwa mara mpaka ukidhi haja ya matamanio yako. Naam.
Jicho la mara moja ni
Accidentally umetokezea, umemuona. Anauliza jicho la mara moja ni lipi? Umemuona mwanamke kaumbika, na wengine hata kama kavaa jilbabu, lakini moyo utaathirika tu, na huyu mwanamke mzuri. Sasa ukishamuona mara moja, dhibiti macho yako, usimwangalie tena. Uambie huo moyo hicho kitu ulichoona si halali yako. Sasa ukianza kurejesha tena na tena na tena, yani ndo una create vitu ambavyo vitakusukuma uende kwenye makosa. Kwa hiyo ikitokezea mara moja umeona, itoshe hiyo hiyo, unaweza ukasameheka. Ukitizama mara ya pili kwa maksudi unapata dhambi. Lakini sasa hivi ndo haina mara moja, maana mote ndo hivyo hivyo. Ukimuona huyu hapa, ukisema ugeuke, unamkuta mwingine balaa kuliko huyu. Na kusema utembee hivi kama jongoo, utagongana na watu njiani. Alimradi tuna mtihani mgumu.